Lakini hata hivyo, kabla sijalitimiliza, naomba nichukue nafasi hii kutoa kumbukizi kidogo tu juu ya hafla hii na tukio hili maalum sana. Padre wa kwanza kutoka Bihawana alipata upadrisho miaka 60 iliyopita, mwezi wa 4 63, Peter Sakalani ndo padre wa kwanza katika parokia ya Bihawana. Miaka mingi imepita. Unaweza ukafikiri kwamba parokia hii imekuwa tasa kwa muda mrefu, lakini hapana, si tasa sana. Mpaka leo hii tukiacha vijana wetu wa leo, parokia hii imezaa mapadi watatu. Wawili wameshatangulia mbele ya kiti cha haki, mmoja bado anapiga makasia. Oya, huyo hapo. Anaitwa Matias Ngarani. Ngarani. Tulikuwa nasoma kule Kipalapala na wenzetu wa kutoka Kenya. Sasa walikuwa wanashindwa kutamka Karani, wanasema Ngarani. Anafanya kazi utume huko jimbo la Kondoa, parokia ya Kurio. Baba, tunakuombea afya njema, uendelee piga makasia huko pia. Baba Askofu Mkuu, hawa vijana wanapata upadrisho leo, lakini pia katika mazingira maalum. Tuko kwenye kitovu cha malezi ya seminari yetu ndogo, na bila shaka utakuwa ni msukumo mkubwa sana kwa vijana wanaokuwa wanashuhudia tukio hili, wakapata na wenye hamasa ya kusema na mimi siku moja. Kwa hiyo huu ni uinjilishaji. Bila shaka matokeo yake miaka inayokuja si ajabu yatakuwa mazuri sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kulileta jambo hili hapa Bihawana, linakuwa kweli ni fundisho kwa vijana hawa. Si ajabu wengi hawatarudi nyuma. Baba Askofu Mkuu, ningependa uniruhusu nitangaze kwamba tarehe 22 mwezi huu kutakuwa na jubilei ya miaka 50 ya mapadri wetu. Padre Eliji Chundu yupo hapa, kama ameondoka, lakini nadhani yupo hapa. Naweza kusimama? Akiwa na mwenzake Padre William Nyagatwa yuko Canada, lakini alikuwa wa jimbo la Dodoma, baadaye akajiunga na shirika la Damu Azizi na kituo chake akapangiwa kule Canada, lakini kama sikosei tarehe 9 ataingia hapa kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo unaona uhai wa kanisa upo na endelevu, ila tu la maana ni kwamba tushirikiane katika malezi ya hawa vijana ambao wanakuwa na azma ya kutaka kuwa mapadre. Meona hapa wamesimama wengi wengi kweli kweli. Bila ya malezi ya ushirikishi Kuanzia wazazi, makatekisi, mapadre, ngazi zote, tunaweza tukawakosa baadhi yao, lakini tukishirikiana katika malezi ya kweli, bila shaka watakuja kushika nafasi ambazo tunahitaji wachungaji katika kanisa la Kristo. Kwa hiyo basi, naomba mapadri wote muiweke hiyo tarehe kimiani, mje tuweze kuwapongeza hawa wenzetu. Na nyinyi waamini tunawategemea sana, bila ya nyinyi si hatuna maana. Tunaomba na nyinyi mshiriki katika tukio hilo, tuwaenzi hawa wachungaji wetu, haijalishi wanachunga wapi. Kwa hiyo tuiweke hiyo tarehe vizuri, tusisahau, tuje tuwashangilie na kuwapongeza kwa udumifu wao. Basi Baba Askofu Mkuu, baada ya kusema hayo machache, ningeomba nikualike uje utusemee maneno machache ya ufunguzi, alafu tufunge ibada tukashughulike na mambo mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu baba.